OmmyDimpoz amegusa watu wengi sana baada ya picha zikimwonyesha akiwa ameenda kuhiji kule Maka, na watu wengi sana wamempongeza kwa hatua hii. Yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye anasema alikuwa akitamani sana kwenda kufanya ibada kule, na Mwenyezi Mungu amemjalia kipindi hiki ameenda kuhiji kule. Sasa miongoni mwa watu ambao wameguswa na tukio hili la Ommy kwenda kufanya ibada kule Maka ni msanii wa filamu mrembo huyu Nisha. Tunamfahamu Nisha kipindi kile akifanya kazi na marehemu Majuto, unaelewa zile. Kwa hiyo yupo kwenye game kitambo, japo kwa sasa kama vile amekuwa kimya hivi. Alichofanya yeye ni kuposti picha ya OmmyDimpoz ambayo inamuonyesha hapa akiwa eneo la tukio, alafu kwenye caption tu ameandika, yani sijawahi kuona picha ya mtu nikatamani kuolewa naye. Mara baada ya kuiona hii picha nimetamani kuolewa na OmmyDimpoz, na kitu ambacho hata akilini mwangu hakikuwepo. Umefanya kitu kikubwa sana. Serious. Wa kwanza kunishawishi kutamani kuhiji ni marehemu baba yangu Mzee Majuto. Ommy, leo umenikumbusha vitu vingi sana, na kiukweli nimejisikia raha kutoka moyoni kwa hiki ulichofanya. Mwenyezi Mungu akujalie usirudie makosa yote tena na ukae mstari ulionyooka hadi mwisho wa maisha yako. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuliobakia pia tuongoke kweli kweli, tuache ujinga wote wa dunia na tuelekee kwake muumba wetu. Kwa hiyo hii ni post ambayo Nisha aliposti, na anasema ametamani kuolewa na Ommy baada ya kuona tu Ommy ameenda kufanya ibada kule Maka. Kwa hiyo imemgusa sana, na anasema hajawahi kuona picha ya mtu akatamani kuolewa naye. Ommy ndio mwanaume wa kwanza ambaye picha yake imeweza kumshawishi mrembo Nisha kutamani kuolewa baada tu ya kuonekana ameenda kufanya ibada. Utaelewa kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba anatamani kupata mtu ambaye pengine anakumbuka kusali, mcha Mungu na vitu kama hivyo. Ndio maana amekuwa wazi kuliweka hili wazi kwamba ametamani kuolewa na Ommy baada tu ya kuona ameenda kufanya ibada Maka. Na anasema kwa mara ya kwanza mtu ambaye alimshawishi kwenda kufanya hija kule Maka ni marehemu Mzee Majuto, ambaye tunaelewa ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi sana na Nisha kwa karibu sana kipindi kile cha uhai wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamuita kama baba, na Majuto tunakumbuka alipata bahati pia kwenda kufanya ibada kule Maka. Kwa hiyo anasema kwa mara ya kwanza mtu wa kwanza kumshawishi kwenda kufanya ibada ni marehemu Mzee Majuto. Kwa hiyo ndio hiko ambacho Nisha ameona moyo wake umemsukuma kuzungumza na akaamua kuposti kabisa, na hapa amemtagi Ommy ili aweze kuona kwamba ni kwa jinsi gani amegusa watu wengi sana. Mmojawapo ni Nisha, amefika mbali pia na kutamani kuolewa na Ommy. So kama amesha tia nia hapo kwamba moyoni anatamani kuolewa, inawezekana pia Ommy akafanya kweli ikawa ni ibada zaidi, kwa sababu watu wanaoana kwa njia nyingi sana. Kama hii ya Ommy kufanya ibada imemgusa Nisha, ametamani kuolewa na Ommy, hatuwezi jua, lakini kikubwa nicho kwamba ibada ya OmmyDimpoz imegusa watu wengi sana na wengi wamempongeza kwa hiki ambacho amekifanya. Sasa nikuachie wewe uniambie kwa hiki ambacho amekiposti Nisha kuonyesha nia kabisa au kutamani kuolewa na Ommy kwa hiki ambacho amekifanya. Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako katika hili ni nini, lakini pia kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.